Hello everybody, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifeel aje? Mnajidaradaraje? Haya, mnajua mmeingojea sana video ya KUNGWI. KUNGWI ndo mimi hapa. Sasa leo ndo nimewaletea vitu nataka mvijue sasa vizuri. Wacheni wale makungwi wenu wale wa kutoka sijui wapi Zarguta Karnenere, hawajielewi, hawajui nini nini, hawajielewi, wazuka, akili zao si nzuri. Sasa leo nataka niwaletee kimoja baada ya kingine, sawa? Haya, nataka tuanze na huu mkebe. Muona huu mkebe? Huu mkebe wawakumbusha mkebe wa nini? Wawakumbusha mkebe wa Kodak. Mkebe wa Kodak. Mwakumbuka Kodak, wale watu wa kitambo kama mimi? Kodak, zile kamera za Kodak, watia Kodak, mara waambiwa, ah, imeungua, picha zote zimeungua. Ah, na mlikuwa mshavaa. Ehe, huo mkebe wa kama Kodak. Hiyo yaitwa V Tightening Powder. Ukipiga simu ulizia V Tightening Powder ile kwenye mkebe wa Kodak. Ukisema tu hivyo tutakuwa sisi tushaelewa. V Tightening Powder. Sasa hii wachukua kapinch. Ushasikia? Ukichukua kapinch wakiinsert pale ndani kidogo tu, kipinch of it wa insert pale ndani. Ukisha insert pale ndani wangoja 45 minutes to 1 hour, waenda waoga wajiosha. Ni sawa? Oh, my hair looks great. Waenda mwenyewe waoga wajiosha. Kama uko na infection, kama uko na shida yoyote, alafu kitu kinarudi kinabana. Kitu kinafanya nini? Kinabana. Msisahau kusema kinabana. Na kama una infection yasaidia na infection, inatoa infection. Hii hapa, hii museme mkebe wa Kodak. Semeni tena mkebe wa Kodak. Ni sawa. Haya, twendeni kwa kitu chingine cha pili. Twendeni kwenye kitu cha pili. Mwaona haya mafuta ya color brown. Haya mafuta yako color brown kwenye kitupa. Najua wasabasi watakuja hapa waseme, oh, hiyo ni fitna. Hiyo haitwi fitna, basi ni wapashe. Hiyo yaitwa AU oil. Yaitwa nini? AU oil. Ukishanunua AU oil yako iko na kimrija ndani, watia kidogo kabla hujaenda kufanya mazigizaga yo, wajipaka pale ndani, waingiza pale ndani. Hiyo ni siri ya urembo mimi nawapa. Ukishapaka pale ndani, bamzee bamzee, ni boyfriend, ni mumeo, ni mume wa mtu, akija akipangia pale ndani, yani hii mafuta ya brown effect yake sana inamuaffect yule mwanamume more than you. Wewe kwako haina effect, lakini kama bwanako ni wale wa kucheza mechi dakika moja dakika 2 mechi imeisha, watumia hii. Hii inamfanya ana prolong. Na kama kitu ya huyo mtu wako haisimami vizuri, hii ukijipaka pale ndani kisha aje aingie, yani hii inamstimulate yeye akiwa pale ndani, kitu kinasimama vizuri, kitu kinasimama vizuri, kitu kinapiga shughuli. Hii mafuta ya brown utasema mwataka AU oil. Nini AU oil? Hii effect yake sana inatumika kwa mwanamume, lakini wajipaka wewe ndani. Na hakikisha siku ukitumia hii AU oil, hakuna mambo ya blowjob, hakuna mambo ya kuzamiana chini, sawa? Kuzamiana sijui kwenda kula chumvi, sijui kwenda kutafuta kamba, hakuna. Hiyo siku ni zigi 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 zigi, mnaweza fanya maromansi za juu juu, umeelewa? Makissing kissing za juu juu, si lazima mzamiane chini. Hii ukijipaka hakuna kuzamiana chini, hakuna kuzamiana chini. Alafu unajua the more longer the sex, the longer the sex inakuwa, the longer ile bond yako na ule mtu wako ina create, kuliko ile one minute game tata tata kuisha, haya huyu ashalala huku, huyu ashalala. Wajua tena ikiwa masaa mengi, ikiwa muda mrefu na kitu kimesimama vizuri, bond yenu inazidi, mtakaa hata mpaka mwisho mtaanza kucheka. Umeelewa? Ehe. Sasa ule unga wetu, mwakumbuka ule unga wetu nikawekea kwenye TikTok kwa sababu mkaja na viherehere vyenu. Hatuongelee sasa. Ngojeni niwaoneshe tena huu unga wetu huu. Huu unga wetu waitwa Libido Powder. Libido nini? Powder. Libido ni mahanjam. Mahanjam, unasikia mahanjam. Sasa hii unachukua kama ni kijiko kimoja ama kipinch kwenye glasi yako. Sawa, glasi yako size watia kama ni maji, juice, maziwa, smoothie. Glasi yako moja pinch ama kijiko kimoja, kijiko kidogo, kijiko cha chai, si kijiko cha kula chakula, utaimaliza haraka. Utaimaliza haraka na nyege zitakupanda, utalepuka akili, kichwa kitaruka. Kwa hivyo kidogo tu Unajipimia, unatengeneza smoothie yako moja, na tena unachukua tena kijiko kingine unamtengenezea mzee wako smoothie yake, munakunywa 1 hour ama 1.5 hours before mechi, mnakunywa pale mkiangalia TV kitambo mechi ianze. Hii inapandisha yani moto kwenye mwili, inakufanya homoni zako zinaenda mbio, yani unajisikia tu, unajisikia. Unajua kuna watu wengine sometime libido zao ziko down, stress za maisha zimekuwa nyingi siku hizi. Huwezi jua wewe wa face nini, wa face nini. Saa zingine mwanadamu hata hukumbuki kama una nyegi, hukumbuki hata wataka ufanye sex, hukumbuki hata una mtu wako, yani mwajisahau kwa sababu mambo ni mengi. Umeelewa? Huu unga ni libido powder. Libido nini? Powder. Sawa, ukitupigia simu unasema nataka ile libido powder ya kuweka kwenye smoothie mimi na nani na mzee wangu. Haya, kina dada, songeeni. Songeeni. Kuna wale wenye matatizo. Na si matatizo makubwa. Kila matatizo tuna suluhisho. Lazima suluhisho lipatikane. We have solutions to every problem. We, KUNGWI taratibu na hicho kizungu. Riri, riri. Sasa sikizeni niwaambie. Sikizeni niwafanye nini niwaambie. Kuna wale wadada ambao wako karibu na menopause ama wako menopause. Ukiwa karibu na menopause ama ukiwa kwenye menopause, huwa kidogo unakuwa dry kule chini. Unakuwa nini? Dry. Kuna miaka fulani ikifika mwanamke unaanza kuwa dry. Ukianza kuwa dry, kuna kitu nitakuonyesha hapa, ukitumia kitakusaidia. Na pia si hivyo tu, wako hata wasichana wadogo ambao nature yao tayari ni kuwa dry. Nature yao ni dryness. Haya, na mtu wa tatu, wewe mwanamke kama yule sponsor humfeel, pia saa zingine unaweza usiwe dry, usiwe wet. Ukuwe dry, maanake yule mwanamume humfeel. Nature yako kweli you can become wet, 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 slippery, wet. Lakini kama yule mwanamume humfeel, wewe umeenda tu kufanya mambo zako si unajua tena ile mambo ya haraka upesi, haraka upesi, mtu humfeel. Unatumia hii, unakuwa slippery, unakuwa wet. Hii chupa, mmeiona hii chupa? Nitawaonesha chupa ingine. They are two different things but they're in the same bottle. Hii chupa, mumeona ndani inakaa powder. This powder is called slick, mtumi, nasahau majina yomi. It's called Slicky Pum. Slicky nini? Yani pum pum. Not slicky jamani, silky. KUNGWI, we, kizungu kimeanza kupotea naona. Wewe, kizungu kimetumika sana mpaka kimeanza kupotea. Sasa hii yaitwa silky. Silky, not slicky. Silky Pum. Yani silky pum pum. Unajua pum pum? Silky pum pum. Haya, hii mkiagizia semeni nataka silky pum pum. Wewe ukijijua una shida. Mbona hiyo dispenser ilia hivyo mtafikiria ninashoot. Sasa semeni nataka silky pum pum. Mkipata hii silky pum pum, wachukua hivi a pinch. Kila kitu hapa ni a pinch, yani we are on a budget. Wachukua tu a pinch. Sawa, kama 45 minutes to 1 hour kitambo shughuli, waichukua waipaka pale ndani. Ule unga unageuka ute, unageuka ute fulani hivi, sijui niwaambie kama nini, kama halawa, kama asali, unageuka ute kama asali. Sawa, na kwa wanaume wenye akili nzuri, wajua kuna wanaume huwa wanajua kutest kuma na mboro, wakajua kwamba hii kuma ni tamu, hii kuma si tamu, na mboro tu na wakaijua kuma. Sasa hii, I assure you, ikishakuwa hivyo silky, mwanamume aingie, na kama ni mwanamume mwenye akili zake, atajua hii kuma leo imekuwa tamu. Utamu umezidi leo, atajua, atahisi. Maanake wanaume wengine ni wajanja. Wanaume wengine ni wajanja. Umeelewa? Sasa hii yaitwa silky pum pum. Ukipiga simu sema nataka silky pum pum, hii itakufanya uwe wet. Kama wewe uko na tabia ya kuwa dry, ama wewe umefika menopause, ama uko karibu na menopause, ama shughuli zako ni kulala na wanaume ambao huwafeel. Wajua kama mwanamume humfeel, huwezi kuwa wet. So unaweza tumia hii kwa corrugation, kwa corrugation akili. But it's a really nice product. Very, very nice product. Sawa? Jamanini warembo. Warembo njooni.
Vichupa niliwaambia viwili vafanana. Mumekiona hichi kichupa na kile cha Silky Pum Pum zimefanana, lakini kile cha Silky Pum Pum kina powder ndani. Silky Pum Pum ni powder. Ushasikia? Na Silky Pum Pum wapaka tu chini. Hii mumeiona ina kama particles particles, vitembe tembe, vitembe tembe kama saizi ya pojo vile, pojo ndengu kwa wale ambao watakuwa hawe, yani vitembe tembe tu visize size, umeelewa? So hii inaitwa emergency sweetener. Yaitwa nini? Emergency sweetener. Hii wachukua kama vitembe viwili, wa dissolve kwenye maji kidogo, wanywa. Ushasikia? Kisha wachukua kama vitembe viwili. Mimi lakini huwa sifanyi vitembe viwili, nafanya kitembe kimoja tu. Wachukua kitembe zako viwili ama kitembe chako kimoja waki insert. Ushasikia? Ukisha insert, ukienda kufanya ile shughuli, yule bwana anasikia utamu. Umeelewa? Anasikia utamu. Utamu yani wamzidia mpaka iwarengwa. Nyi msione wasichana hapa mjini warengesha wanaume, wawarengesha wanaume vitu kama ni hivi. Vitu vya siri, sio miski, sio kina shabu, nyi nani. Vitu vya siri ndo hivi. Hivi ndo vitu mimi nawapa siri leo. Mi si mwanijua, mi nikiona kitu kina manufaa kwangu, kwa nini nisiwaambie na nyinyi mfaidike? Umeelewa? Sasa hii yaitwa emergency sweetener. Hii utakuwa mtamu for 24 hours ama more. Hii mimi mwenyewe natumia kitembe kimoja, si wadanganyi. Kitembe hivi kingapi? Kimoja. Maanake ukizidisha, mama yangu, mtoto wa watu waweza ambiwa umemroga bure, kumbe hujamroga, kumbe mwenzangu ha, mambo ya KUNGWI hayo, umeona tena eh? Kwa hivyo be very careful, hakikisha. Na kama hapa pia hutosikiza instruction vizuri, utakuwa umeconfusika confusika. Ukipiga simu tutakupa instruction zaidi, tutakuelezea zaidi ukipiga simu. Umeelewa? Namba ya simu nitawapa after this video, at the end of this video nitawawekea namba ya simu. Alright, tumeelewana lakini mpaka hapo. Haya, sasa kuna na hizi vitablets hizi kama visukari, kama chumvi ya mawe, kama sukari ya mawe, mvijua hivi nishawahi kuwaletea tena before. Sawa, hizi zinapandisha libido, zinapandisha sweetness. Hizi ni herbal. These ones are herbal. Alright, so hizi unatumia like 3 hours to 4 hours before sex. Wewe na your partner mix kwenye maziwa yenu, kwenye milkshake, kwenye juice, mix na anything. It works. Munakunywa alafu mnangoja ngojea like 3 hours maybe, mko home mnajiprepare, mnakunywa, mnaenda zenu dinner, mkirudi nyumbani itakuwa imeanza kufanya kazi kwa mwili. So that is how you use hii product hii. Hivi vimawe vimawe kama sukari sukari, kama chumvi ya mawe, but viko very nice, viko very sweet. Ukikoroga tu ina dissolve yenyewe, unakunywa. Okay guys, so make sure ukipiga simu know exactly what you want, shida yako ni gani, but unaweza chukua zote. Unajua leo unatumia hii, kesho unatumia hii, like just spice up your marriage, spice up your relationship. Asikwambie mtu bwana, sio mambo sijui na kupiga karate, kupiga kung fu, sijui mara umpiga chura style, umpiga sijui kangaroo style, utakufa mtoto wa kike. Small things, small things like this, alafu prices very affordable. Very nini? Very affordable. Mi siwadanganyi, vitu vya ghali mi mwenyewe sipendi. Vitu vya ghali nikiona hapa mi natoa kidole huwa sipendi. Si mnanijua? Mnanijua mimi sipendi kudhulumu wenzangu. Lakini hizi products mukachukua, mutakuja kunipa mkono, haki ya Mungu. Na tena mkizichukua zikifanya kazi jamanini, hebu murudi kwenye hii video mutoe review. Hebu toeni hata comments. Eh? Toeni hata comment, hata KUNGWI mumtuze pia sio shida, manake siri kubwa hiyo nimewapa. Nimewapa bonga la siri mwenzangu. Mjini hapa, mjini akili, mjini hakutaki nguvu, mjini kwataka akili, mjini kwataka nini? Akili. Nguvu achia seremala huko, nguvu achia watu wa mjengo, nguvu achia hamali. We mtoto wa kike, nguvu hizo wazitumia kwa sababu gani? Kisa na maana watumia nguvu, tumia akili mama. Vipesa vako tu kama kielfu 4 chako, kielfu 5 chako mwenyewe wajichukulia ma products yako yote hayo, waenda wakaa sasa waanza kuzingua watu Akili, waanza kumzingua huyo mumeo akili, waanza kumzingua boyfriend akili, lakini awe boyfriend wa maana jamani, msiende kutafuta viboyfriend havina mbele havina nyuma, mwanze kuwatumilia vitu hivi, mtajikoroga, watawaganda. Time mumeitwa nje na sponsor boyfriend ankuganda ndo utakoma. Usitumie na mtu ambaye ni njaa njaa vitu kama hivi. Tumia na bwanako, tumia na sponsor wako, jibaga lako, jiboyfriend lako ambalo walijua hata mtungi wa gesi ukiisha atanunulia. Wewe enda kutumia hizi, usitumie na kina sijui Brayo, kina Kevo, tafadhali. Tumia na mtu wa maana uone faida ya hizi vitu, ndo utajua faida ya hizi vitu. Lakini ukitumia na mtu chokora chokora, hautaona faida yake. Utagandamwa kama glue. Utakuwa kama mapacha munzaliwa munshikana wewe na huyo boyfriend. Hamtakuwa na mbele wala nyuma, hamtakuwa na maendeleo. Hizi tumia na jibaga ambayo wajua ni jibaga. Kama umependa content, comment, like, share, subscribe. Sawa? Share na wenzenu wapate ujanja. Msitake kukelia ujanja matakoni. Stori za kutia vijiwe vya shabu kumani, kutia sijui miski kumani kila siku ukiamka usubuhi. No, miski haitiwi kumani kila siku ukiamka usubuhi. Miski ina time yake ya kutia kumani. Shabu ni kitu ya kukata harufu, kukata uchafu, huwezi kuitia kumani. Ni kama kuchukua magadi kutia kwenye kuma. Muta katika vizazi, vizazi vitaturuzika, vianguke chini, viliwe na paka. Wacheni kutia vitu ambavyo havieleweki. Ni sawa, nawapenda sana guys, I love you so much.